Kuna sababu za kusahau elimu. Kwanza anasema ya kwanza, fa aklu alkuzbarati arratbatu, kula gilgilani. Si kama tunaijua gilgilani, kama hatuijui twende pale darajani pale soko ya matunda pale, soko ya kukusi tunaita pale. Wewe ukifika pale zipo pale giligilani, maduka pale mengi wanazo giligilani. Kwa hiyo hizi ukila zikiwa mbichi, wanachuoni huo wanatuambia kwamba inasababisha mtu kusahau elimu, labda uile shakuwa nini shaiva, lakini ile kuila mbichi ni sababu ya mtu kujaliwa kwamba elimu yake kidogo aisahau sahau. Pili akasema wa aklu tufah, na kula tufaa alkhamid, lokuwa kali, sio tamu. Haya, hapa tufaa kuna vitu viwili hapa eh. Kuna yale yanauzwa kule mjini kule, wale wa machinga wale, hata kule madukani kule na kusema kule na kwa yama yanatoka kwenye kafu, yale ndio yanaitwa nini? Tufahu. Haya kwetu si haya yanaitwa tufahatun, matofaa. Sisi tunafahamiana. Yale ndio inaitwa tufahu, ambao anakaa siku nyingi kule ya madukani yanauzwa tamu lile, hata hawa machinga machinga wale kwenye mikokoteni yao wanauza uza. Ehe, tunaita apple. Sasa yale ndo tufahun. Haya kwetu si haya yanoka siku ngapi kishaiva yanaburugunyika hapo, Uoza mtupu hayapo, yanaitwa tufahatun. Sasa analikusudia yeye hapa lile kule tufahu, ukila bichi ama samani kali ni kali, likiwa kali. Mimi sipendi kununua sana, isipokuwa kuna siku moja nilifuatana na ustadhi mwenzangu, alikuwa ananipeleka madukani, anapeleka nguo zake, anakuwa na fundi wa cherehani kusoma kazi kama hizi, anakwenda kwa tajiri wake kuzipeleka kumuzia, akanunulia. Ndio siku yangu ya kwanza kule Ludeilo, mwaka ilikuwa 2002, siku yangu ya kwanza kule Ludeilo. Karibu nimwambie kwamba kwanza asili taki hilo, lakini akanunua pale, akanunulia, nikamwambia mimi sema kumbe ndio lilivyo hili kwa baridi. Alhamdulillah, sio baya. Sasa lile wanasema kwamba kila lililokuwa hamid kali inasababisha kusahau elimu, lakini si haba, si wengi kwa huku naona hatuna utaribu sana wa yale, si ndio? Lakini haya kwetu sio, kwa sababu kwa kole unapata mengi, kwa sababu yale yako hali 500 yako utakaopata hali haya hapa yako tusie, ile pengine utapata kama kinopita hapa tu kidogo tu, yako hali. Wanadhuru ila almaslubi, na kumwangalia yule ambaye kwamba anayesulubiwa. Ni kuna mtu anasulubiwa mara kabwa kofi, mara kabwa kinini, na sisi tunapenda sana kusema nini michezo. Mtu da anapigwa ngumi hivi anasulubiwa, anateswa pengine mtu hivi, japo kwamba ndo wanafanya wanaigiza, lakini unamwangalia yule mtu. Kwa hiyo kuangalia mwenye kusulubiwa na kunasababisha kusahau elimu. Sasa kama tutazima TV kidogo anaposulubiwa tusione, kwa na wewe inachangia. Wanadhuru ila almaslubi, na kuangalia yule ambaye kwamba aliyesulubiwa. Kama wenzetu itikadi yao kwamba Yesu kasulubiwa wapi? Msalabani, ingawaje kusulubiwa kwa ajili ya nini? Dhambi zetu. Mungu lakini kakataa, wa maswalabuhu wa makataluhu walakin shubbiha lahum, si ndio? Lakini wao wanasema kasulubiwa, Mungu anasema hata hajasulubiwa wala hajauliwa, yakini hasa hajasulubiwa. Kwa qiraatu lauhi alquburi, kusoma zile mbao zile za makaburini. Si kuna makaburi vile vidile vinavyotoa mbao, mangine siku zinajengwa baraza vikaandikwa majina marehemu gani kafa fulani, na vinasababisha hivyo pia. Anasema kwani na haya mtu mkafikiria kwamba hukaandika tu, wallahi thumma wallahi, kayatoa kayapata kwenye athari, maneno ya maswahaba, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tusipende pale tunakufuta pale ukasoma hii yule pale atakuwa huna mtambua hivyo mama wewe pita naye yako tu. Usizisome zile mbao zile, zinasababisha nazo pia ni katika sababu ni sianul ilmi. Walmururu baina qitari jamali, sawa eh? Lakini pia kupita baina, manake ukisikia kitu baina manake yani mfano hii chupa na hii chupa, unaona hapa nikizika hivi hizi, ukiambiwa baina ya chupa mbili kuna nini, utasema kuna hii mirfaa Kuna kitabu, kuna simu, kuna mimi hapa, si ndio? Ndio baina eh? Ehe. Kwa hiyo anasema walmururu baina qitar aljimali eh? Hururu mamangu we, basi kwangu mimi kuna mimu. Haya basi tutakwenda hivyo hivyo. Kwa walhururi baina qitari aljimali. Sasa ile wenyewe kama hururu basi kudanganyika kati ya kitari ni zile treni zile ambazo kwamba zilikuwa ni jimalu nzuri, wewe pengine pale ukakaa ukadanganyika nazo ukaribika nazo, lakini ingekuwa mururu kupita baina jimal baina alqitari jimal, baina zile treni ambazo kwamba zilikuwa nzuri kabisa. Sasa kama tutaipa mururu kupita, kama tutaipa hururu kudanganyika. Ma gharraka birabbika alkarim, nini kinachokudanganya mwanadamu na Mola wako, na mpaka ukafika kumuasi Mwenyezi Mungu na Mola wako ni mkarimu mno. Kwa ghururu kudanganyika. Wama alghayatu dunya illa mataul ghurur, si ndio? Isipokuwa ni starehe yenye kudanganya. Kwa ukadanganyika baina qitari aljimal, treni zile ambazo kwamba zilikuwa nzuri, lakini zile za uhalisia hasa mikoani bara zilikuwa zipo na bado zingalipo, japo si nyingi kama zamani, lakini ukienda India huko utacheka huko. Huko ndo yako hasa madude ya uhakika, hapa mpaka darajani huko moja tu ile. Na mazuri. China ukienda ndio yamejaa kibao, wanaokwenda China kibiashara hao wanayaona huko, treni makubwa makubwa na mazuri kwa kweli hasa. Kwa na hayo pia vile vile kudanganyika ama kupita kati yale ukadanganyika, nayo vile vile pia inapunguza ule ufahamu wa nini, wa elimu. Wa ilqa'u alqumli ama kumali alhayy ala al-ardi, na kumtupa chawa aliyekuwa mzima ardhini. Hujamuua munini yule ukamtupa chini, tupo nayo pia ni katika nini, inapunguza kusahau elimu. Chawa, kunguni wale ndio mara nyingi kunguni wanavuruga vuruga, si ndio? Wao hawaachwi. Kwa ndio inavyotakikana kwamba ule umuue ule usimwache ule. Sawa eh? Simtupe tu pale ukapiga vigongo vyako. Ndio maana kitanda kinatolewa nje pale kinabwa vigongo wale watoke wakati wa nini, lakini jua kali akigusa tu pale afi. Na akigusa tu ishakauka yote. Yaani ile damu utafikiria kwamba ile ardhi inafanya nini? Inamnyonya. Mara huja mkavu. Kwa hiyo wale wote wale chawa, kunguni, yani kuwatupa pale ardhini bado angali hai, anasema bwana huyu mwanazuoni, inasababisha pia kusahau elimu. Walhijamatu ala nukratil kafa, na kupiga chuku ama kuumika kwenye hichi kichogo hapa ndani hapa nukura hapa panapo kama kishimo hichi, ukapiga chuku hapo ukafanywa hijama, nao pia anasema ni sababu ya kusahau elimu. Hijama tunaita kupiga chuku ama kuumika. Zamani ni katika tiba moja ambayo kwamba ilikuwa imechukua fora. Sisi siku na siku zime sijaiona yona. Lakini zamani hasa tulikuwa tunapelekwa tunapokuwa na majipu majipu na manunda tunapelekwa tunapigwa chuku. Kutoa kule ilikuwa imejaa kule. Tunatumia glasi, tunatumia chupa, unatolewa uchafu wote, damu mbovu zile zote zinatolewa. Unachanjwa mle kwenye majipu majipu mle. Alafu unapakwa dawa, majipu yanakuwa alhamdulillah rabbil alamin, inakuwa tena maradhi kama yale hayakujii sana kama atakavyojua kuja wengine. Kwa hiyo Waturuki pia walikuwa wanafanya sana tiba hiyo hapo ya hijama, kupiga chuku. Alafu akaendelea kusema kulluha, ndio yote hayo tuliyotaja hapo, turithu nisyana, yanarithisha kusahau. Tokea tulipoanza aklu al-kuzbaratu hapo kula ile gilgilani mpaka kufika hiyo ya mwisho alhijama, anasema kwamba inachangia katika mtu kumfanya asahau. Akazidisha huku moja imo huku Akatia akasema aidhaul hayawani, kuwaudhi wanyama, nao pia akasema inasababisha kusahau elimu. Kwa mfano kama unapiga makwaju, unatia moto, maana washunga ng'ombe hao punda hukoma hao wenzetu wanavyochezea vigongo, tafikiri kama vile hawakuumbwa, na matusi mengi tu wanagaiwa na washunga ng'ombe. Wakifika pale panapo watu ndio ufanya hayo zaidi hasa, ili umwambie tu nyanyue mdomo wako uone hivyo utakavyo shambuliwa wewe. Sasa baada ya kushambuliwa ile ng'ombe mapunda, unashambuliwa wewe. Yaani wao watizame tu wanavyotaka hivyo, usiwaneneze. Wakiwatia virungu watizame, wakiwachoma moto watizame tu.